Sasa moja ya eneo ni digital economy, ni digital platform. Digital platform ni makampuni ambayo yanatoa huduma za kuwezesha wengine wafanye biashara kama makampuni ya Airbnb, kampuni za Booking.com, kampuni za Meta, nyewe mnajua Instagram, Netflix na nyingine. Hizi zinarahisisha ufanyaji biashara. Hizi pia zimeleta changamoto ya usimamizi wa hizo biashara. Sasa baada ya kupewa mikakati sasa na uwezo wa kubaini wataenda kufanyia kazi, lakini kama TRA tuna wajibu wa kuweka mazingira sawa ya biashara. Sasa moja ya eneo ambalo tunaanza nalo, tumetoa mwezi mmoja kuanzia tarehe 1 Agosti mpaka tarehe 30. Wale wanaofanya biashara na makampuni haya wakiwemo wenye nyumba wanazopangisha kupitia Airbnb na hawajajisajili TRA, hawachangii chochote, tumewapa muda wa kuwawezesha wajisajili na wachangie, kwa sababu hawajasamehewa kuchangia kulipa kodi. Kwa baada ya mwezi mmoja kwisha, wakikutwa hawajajisajili watakuwa wamefanya makosa kwa mujibu wa sheria na watatozwa penalty, lakini kwa muda huu wa mwezi mmoja kutakuwa hakuna penalty, ni muda wa kuwawezesha. Na tutaanza kampeni kuanzia tarehe 1 mwezi wa 8 nchi nzima, bara na visiwani. Wale ambao hawajajisajili waje, tutawarahisishia kuwapa TIN number, tutawasajili na watachangia kulingana na kipato chao. Sasa hii ni kwa wale ambao wanafanya biashara za nyumba, lakini wako wanaofanya biashara za online. Anauza vitu, ameweka store nyumbani kwake, ameacha kuwa na duka kama wenzake walivyonavyo, na wao hawajasamehewa kulipa kodi. As long as kipato chao kinazidi kwa mwaka milioni 4, wanapaswa na wao wachangie. Kwa ndani ya mwezi mmoja tutafanya kampeni ya kuwarahisishia.